Rais menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora George Mkuchika amesema watumishi 40,000 wamebainika kugushi umri wa kuzaliwa. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati akikabidhiwa ofisi na aliyekuwa waziri wa wizara hiyo Angela Kairuki, Mkuchika amesema kutokana na hali hiyo serikali haitapandisha mishahara hadi hapo zoezi la uhakiki litakapokamilika.
Labda nikianzia pale kwenye kuhakiki watumishi, pengine kwa nini serikali haikupandisha mishahara miaka miwili? Kwamba serikali ilikuwa inataka kwanza ijiridhishe hao tunaowapandisha mishahara wapo, kwa sababu katika kuhakiki imebainika baadhi yao wamekufa, lakini mishahara ilikuwa inaendelea kutoka, ilikuwa inaendelea kutoka. Kwa hiyo itakapokuwa zoezi la kuhakiki limekamilika, itakapokuwa limekamilika, ndio tunaenda katika hatua ya kuboresha maslahi ya watumishi. Wako watu ambao walitakiwa wao wameshastaafu, lakini kwa sababu walidanganya umri wakasogeza nyuma tarehe ya kuzaliwa, bado wapo kazini ingawa wameshavuka 60. Idadi yao wanafika 40,000. Sasa hiyo nao ni uhakiki mwingine, nayo ni uhakiki mwingine, ili tushughulike na watu ambao wanatakiwa wawe watumishi, wanatakiwa bado wawe watumishi wa serikali. Kama umevuka 60, na tumeambiwa walijisahau wanapojaza mambo ya uraia kule NIDA, wametaja muda mwingine, walipojaza fomu ya ajira wamejaza umri mwingine. Sasa haiwezekani mtu awe ana siku mbili za miaka miwili ya kuzaliwa.
Waziri Kairuki ambaye amehamishiwa Wizara ya Madini amesema kazi kubwa aliyoifanya katika wizara hiyo ni kurudisha nidhamu ya kazi kwa watumishi wa umma.
Kuzifanya kwa takriban karibia miaka miwili, haijafika miwili kabisa, miezi 23, lakini tunaamini tumeweza kufanya kazi kwa mafanikio makubwa, ingawa changamoto bado zipo, huwezi ukamaliza ndani ya muda huu mfupi, na naamini amekuja katika wakati sahihi.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatupa nafasi ya kupata mapumziko mafupi. Tutarejea baada ya sekunde kadhaa. Tafadhali baki na